Here just to give a response on a clip that went viral. I spoke here last week, and because of my speech, within my speech, I spoke about, I introduced somebody by the name Ndindi Nyoro. But again, we have people who are so skeptical, people from Mount Kenya who think because I'm a Kalenjin and I want Ndindi Nyoro to be a leader in this country, they think that I'm sent by the government to divide the region of Mount Kenya. Right now, it is not about ethnic configuration or tribal balkanization. It is about our nation. You see, Kenyans, we cannot think, but I reside in Nairobi. So I'm here just to give a response on a clip that went viral. I spoke here last week, and because of my speech, within my speech, I spoke about, I introduced somebody by the name Ndindi Nyoro. But again, we have people who are so skeptical, people from Mount Kenya who think because I'm a Kalenjin and I want Ndindi Nyoro to be a leader in this country, they think that I'm sent by the government to divide the region of Mount Kenya. Right now, it is not about ethnic configuration or tribal balkanization. It is about our nation. You see, Kenyans, we cannot think, we cannot argue here nationally, but we want to sort our issues nationally. Let us think globally, but let us sort our issues locally. So I just gave a mechanism that the problem that we have as a country is that we have a leadership which is not visionary. For any country to prosper, we need to match two things. And because Kenyans, as the people and as a population, are so visionary, but the problem, people who are letting us down are the leaders who are not visionary. We need to match the energy that we have as Kenyans. We need to ensure that we have a visionary population and ensure up there the leadership is very visionary so that we can prosper, so that we can stop complaining about the problems that we have. Right now, between now and 2027, we have an opportunity with the young people who are 75% population of this country. Let us register as voters. Let us take our votes and ensure that we prepare for the next elections. This pact and the package of William Samoei Ruto and Raila Amolo Odinga, I believe that they are not the people who can solve the issues that we have as Kenyans. They will never sort anything because these are the people who are keeping us to live in insanity. We Kenyans are doing the same, same things, the same, same way and expecting to have different results. So it's like just a tree which does not produce fruits. What do you normally do it? You cannot cut a tree or remove the fruit. What you do, you just uproot the whole tree. So I believe, guys, we have an opportunity in the next election to uproot the whole tree and have fresh blood in leadership of this country. And for me, I'm rooting for Babu Owino as the president of the Republic of Kenya, Ndindi Nyoro as the deputy president of Kenya. So with that formation, I am sure that we are going to change the politics of this country and our economy will prosper eternally. Thank you.
Thank you very much.
Comrades power. Comrades power. Kwa majina Jasko tuko naye hapa. Tumeijenga na good messaging na good branding. Imeanza kuwa taken seriously. Hata sasa hivi vile naongea, live streaming inaenda mpaka State House. For that to continue, these wild statements you are throwing in, itaharibu kitu ile ilikuwa ilete pesa hapa, itaharibu kitu ile ilikuwa inalete recognition. Please, please, please guys. You are even an embarrassment to me. Vitu zingine zinasemwa hapa mbele mpaka hata wenye walikuwa sasa wananipigia simu tuonane, wanaanza hii watu Ochieng anakaa nao ni watu wa aina gani? So please, whatever, whichever which side of the divide uko, ukikaa hapa, hata kama ni lazima udanganye, hata kama lazima sema kitu ambaye itaweza fanya simu isitoke State House ikutafute. Sema kitu inaweza fanya simu itoke pande hii ingine, labda majina hii, hata kwa hiyo Ndindi Nyoro yenu ikupige. Si ati unakuja hapa unasema ati sisi kama vijana. Can you hold that idiot? I'm trying to say that. Watu kama nyinyi ndio sasa.
Don't respond. Respond. You are online.
The constitution inasema there shall be a cabinet. Sio mnajua hata kama nyinyi ndio mmesema mnasema. Na hiyo constitution inasema nani ana appoint ka? The constitution inapea president power ya kuorganize na kureorganize cabinet.
To his pleasure, at his pleasure. Wewe kama hujafurahia hiyo, you know your limit. Si ati Ruto akifanya hii unalea, akiweka wewe pande hii unalea, akiweka wewe pande hii. Ruto is president till 2027. It is at his pleasure to organize and reorganize, overhaul and reoverhaul hiyo cabinet yake vile anataka. Wewe kama ufurahii hiyo, jipange vile utamtoa 2027. Hao wenye wanauliza ati hakuna Gen Z kwa cabinet. Water minister anaitwa nani? For the record, juu hamtaki kuona, sijui kama mnasoma. Anaitwa Muga, is 31 years old. Huyo hapana Gen Z. Na masomo ako nayo ile ya Nairobi University kama yako na ni engineer. William Ruto ameweka wewe. Wewe ukikuja hapo nalia ati mimi sijaona Gen Z kwa cabinet. Kwa hii nominations ya PS, huyu kijana wa Kaindi, wa Kilifi anaitwa Kaindi. Pia is finding his way kuwa PS. Unasikia mwingine hapa anatafuta PS na anaandika ajui. Huyo ni youth organizing secretary wa ODM. Ako na makaratasi, ako kwa the right, ile chama iko in pa. Nominate ndio vile iko barabara ya vile utaingia huko. Wewe ukikuja hapa na vitu unrealistic demands. Hauna chama, you're not a youth leader anywhere. Na tunasema wewe unataka kugeuza serikali hii serikali ya vijana. Iko barabara ya kuingia cabinet, iko barabara ya kuwa MP, iko barabara ya kila kitu. So don't embarrass us here. Please, please don't embarrass us. I've been through the rigors of elections. Hata hapa hii bunge la wananchi na kuanga na ile election is due mwezi wa 8. Nataka kuambia hii watu wanataka kuwa PS waanze na kusimama hapa bunge la wananchi kwanza, na wajue iko nomination fee ya 1000. Hata hiyo 1000 itawashinda kupata. Lazima wakuchangie 1000 ya kusimama bunge la wananchi kabla uende kutafuta hii MCA. Sasa nikimaliza, you don't ask unrealistic things. Hii coalition ya William Ruto, mwingine amepiga Speaker of the National Assembly. Nataka kujua Ford Kenya is a very vital cog kwa hii coalition ya Kenya Kwanza na ODM. Ford Kenya, kwa hiyo vile tulienda kuenda pamoja, wamepewa ofisi ya speaker, third in command ya Kenya. Hii watu wengine hawana chama wanakuja nasema ati Moses Wetangula is nobody. Na ninaweza kuhesabia slots zile Ford Kenya imepewa kwa hii serikali. Hata hiyo ya UN permanent representative haikukuja tu na abracadabra. Hiyo there was no abracadabra for Nakhumicha kutoka Ford Kenya headquarters akienda UN. Huyo ni nominee ya Moses Weseka Wetangula. Health minister ile kuna budget kubwa ile inapiganiwa. Huyo ni nominee wa Ford Kenya. Sasa wewe hauna chama, hauna ati unapiga Moses Weseka Wetangula. Hata tukienda 2027.
Wewe unajua mimi sina shamba kama mimi nalala hii town kama wewe.
Sasa nani huyo anaongea?
Wacha matusi.
Nani huyo anaongea?
Wacha matusi.
Nani huyo anaongea? Nani huyo anaongea? Nikimaliza.
Continue baba.
Mimi, our side of the coalition, I have great confidence in Ford Kenya. Hata youth leader wa Ford Kenya alitoka hapa. Iko mtu mnajua alipata hiyo kutoka kwa bunge la wananchi. We are very happy na contribution ya Ford Kenya 2027 kwa election yetu. 50 plus 1 mjue ni huyu Wetangula mnadharau ndio anatupatia. Vile tumeangalia, mimi sijaona mtu Mgoma anaenda ku replace Ford Kenya. Tupatane kwa debe 2027. Asanteni kabisa.
Sitataja jina.
I did not mention, you have mentioned some idiot.
Nataka okay, kwa majina naitwa George Kennedy Onyango. Mi natoka side ya Huruma, Mathare constituency na bunge la wananchi Duolka Juliet. Mimi naunga hii chama yetu ya bunge la wananchi. Ile kitu moja tu nataka kutaja hapa Nasikia kama vijana wanasema wanakaa pamoja. Kama mnataka kuwa pamoja, start from now and you should wake very early.
Na mimi na mnavyojua mimi na support hii serikali, lakini unaangalia leo mimi hii suit sijatoa tangu jana, maana nilikuwa nimeapply kama kijana, najua maybe jina yangu ndaitwa, hata niwekwe kwa interior ni deal na watu kama akina Kiberenge, akina Joakim na watu ambao wanasumbua serikali. Lakini hata hivyo lazima tu ni move on kama kijana na lazima niendelee kuapply kazi. Mimi naomba Rais na Raila Amolo Odinga, vijana hawa vijana hawana kazi, vijana wanalia sana. Hata mimi ni hii weekend before nikuja jana nivae suit nikitarajia kuitwa katika one position, nilikuwa kule mahali ambapo nilizaliwa, Trans Nzoia County, Cherangani constituency, inaitwa Motosiet Ward, na kule vijana wanalia sana, wanalia, wanasema kabisa hii serikali haitusaidii, hata hospitali haina dawa, yaani mambo haisongi kwa ground. Na mimi na support hii serikali, lakini sometimes we need to speak the truth. Tusikuwe tu tunapiga blindly makofi. Mambo ya sycophancy mimi nilikataa. As much as we support this government, lazima tuambie serikali, lazima tuambie William Samoei Ruto hapa haifanyi na hapa inafanya. Kwa hii mambo ya reshuffling, Mr. Speaker sir, tuna support rais na itabidi tukubali wale ndio tumepewa, na tulisema serikali inastahili ikuwe broad kabisa, lazima mpaka Mturkana ule mtu wako huko kwa jua akuwe kwa hii serikali. Hii serikali haiwezi kuwa tu ya jamii mbili. Hiyo ndio kitu sisi wengine tumekataa. Haiwezi kuwa ni jamii ya Kikuyu na Kalenjin. Tunataka hata Mgiriama, mtu kutoka huko Makueni ndani Kitui apewe hata hii docket ya water. Watu wako na shida ya maji hawapewi docket ya miti kama Ministry of Water hii and Sanitization. Mr. Rais, tunaomba kabisa hata kama utachukua Ngilu ama kijana kutoka huko mdogo apewe hiyo docket. Endelea kufanya reshuffling. Tunataka kabisa reshuffling ifanyike kabisa, ndio hii kitu ikuwe broad kabisa. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Bunge la Wananchi, nashukuru sana Mr. Speaker. Hii ni sauti ya Kibera ndio inaongea.
Tusikie sauti ya Kibira. Oscar, tusikie sauti ya Kibira.
Yes. Bunge la Wananchi, kitu inaendelea kwa State House ni kitu mzuri kabisa, kitu mzuri. Kwa hivyo baba Raila Amolo Odinga saa hii anataka kusaidia Ruto.
Yes. Yes.
Pesa iko nje na inakuja. Hiyo ni mpangilio. Hata wakati Raila alikuwa na Uhuru walikaa chini ndani ya State House. Hata juzi walikaa tu watu watatu, walikaa na Raila, Ruto na King. Pesa iko mbaya sana because Raila Amolo Odinga ako kwa hiyo kamati. Because brother, usilieni sana, usilieni kabisa, pesa inakuja because mpangilio iko between Ruto na Raila saa hii, mpangilio mzuri kabisa because hii government zilikuwa kama iko watu zingine zilikuwa kama ana sabotage, but Raila ameingia katikati mpaka huyo mtoto ako sawa. Kwa hivyo naomba tu tulieni, maneno inakuja vizuri kabisa. Thank you, Mr. Speaker.
Mimi naona hii government yetu ni kama tunakuwa tumelose focus. Ni kama hii government yetu ni ya kufanya gambling. Tuna elect huyu, analeta huyu, na hiyo kitu ya kuleta huyu kwa serikali ndio tunataka tutoe. Kwa election tunaendaga tuna elect president, MCA wakifuata mpaka chini, lakini president akishachaguliwa anafanya gambling. Mwenye tulikuwa tunashindana na yeye anamleta hapa. Sasa tumeona hii broad based government ni government ya kutoa wale wengine kwa viti, analeta hawa wenye wali contribute percent kubwa ndio wanatolewa kwa government, wanaleta hawa wengine. Hatuwezi endelea na hiyo njia, sababu hata ukiangalia kwa kaunti zetu hiyo mtindo bado inaendelea.
Especially hapa kwetu Mount Kenya. Nitaongelea issue ya governor. Sijui kama magavana ni venye hawaangaliangi. Huyu mtu anaitwa deputy government, governor. Tunatoa aje governor mwenye tulielect na kura milioni 2 ama 4, tunakalisha mtu watu kuchagua, then tunakubalisha watu wakae hapa 42 ama 47, wanatutolea governor mwenye tulielect. Eh? Hiyo mtindo tukiendelea nayo tutaruhusu focus. The same umeona ni kama kwa presidency nayo inaendelea tu. Number 2 ni yeye anakuwa president. How? We cannot allow that. Sasa lazima tukienda kwa election 2027, mwenye tuna elect tunamwambia usichukue namba 2 awe presidency. No, we cannot allow that. Si tunakuelect tukiwa wa Kenya, tunakuamini wewe utaongoza hii nchi, lakini wewe unaendea namba 2. Namba 2 anakusaidia aje? Na tulimkataa. Kama ni hivyo tuwe tunachukua namba 2 ama tusiwe tunaenda election, kwa sababu tumeona election ni kwa huyu tunamleta hapa anatuongoza. Sasa for now tulikuwa tumeaminia William Ruto kwa government. Saa hii anakubali Raila Odinga amuongoze. Raila Odinga akijaribu kutoka na abu, hapana, wewe tutakupea hawa watu. Hawa watu wameappointi, umeona ni wangapi? Ni vijana wangapi wako hapo? Hata mmoja hatukupewa. Na bado tunaendelea tu tukiambiwa ati tukae kwa government. No, no, no. We cannot allow that. Mr. Speaker, asanteni sana.
Thank you very much for being precise.
Bunge power. Bunge power. Mimi ni member from Siaya County. Mimi nitaongea, I will speak about the issue of appointment. Nimesikia hapa one of the member, instead of giving a solution to the youth, is just attacking the youth.
Leo, I want to address the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto. And as I've always said, this issue of political conmanship and brokerage must come to an end. Yesterday, the president added more 7 state departments in this country. When the people of Kenya have no money even to pay school fees, they have no money to pay even just a simple packet of ugali. So I want to tell the people of Kenya, let us gather ourselves together. You can see the people of Kenya are forming movements across the country to ensure that Dr. William Samoei Ruto, come September 2027, William Samoei Ruto is out of power by all means. And this will be a very good lesson to whoever is going to take over. We as the people of Kenya, we will sit down and come up with one individual to take up this country. Nobody is going to come up with a manifesto. Manifesto itakuwa yetu raundi hii, na sisi ndio tutachagua kiongozi. Tukisema kama ni wewe Edward Kipkurui, tukisema kama ni wewe Omondi, tukisema kama ni wewe Gachagua, tukisema kama ni wewe Martha Karua, tukisema kama ni wewe Matiang'i, wewe utatii ile mkataba tutakuambia, sio wewe wa kutuelekeza. Kwa sababu leo hii Mheshimiwa Rais wewe tuko na 51 PSS, ametuongeza wengine 7 ambao ni baada ya handshake. And that's why niambia wananchi wa Kenya, hii mambo ya handshake ambayo imekuja baada ya watoto wetu, ndugu zetu kumwaga damu. Mheshimiwa former MP Lang'ata constituency, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wewe ni mzee nilikuwa naheshimu sana. Leo hii mimi nashangaa wewe huwezi hakikisha wale watoto walikufa, familia zao zimepata fidia. Wewe leo hii unafurahia kupeana majina eti vijana wako wapate kazi. Mzee, wewe ulikuwa na sisi kwa safari kweli ama ulikuwa unatudanganya? Huyu mzee tumegundua ya kwamba alikuwa anatulaghai, hakuna mambo anapigania justice Kenya hii. So Wakenya tuko peke yetu, inafaa sisi kama Wakenya tuwache mambo ya ukabila. Naona vijana hapo wanasema wanataka kuacha mambo ya gambling. I fully support that issue. Gambling has become an alternative job in this country because our government has not put in place policies ya kuhakikisha kuna pesa kwa vijana. Nataka kuomba Mheshimiwa John Mbadi hapa kutoka Jeevanjee, in your next budget nataka uweke a fund, a youth fund which is working. Leave alone this hii pesa mnalipa huyu mzee wa handshake.
Kama 100 billion. Weka hiyo pesa kando, hawa vijana wapewe pesa, wakama na innovative ideas and projects in this country. Tuwache hii mchezo, vijana wetu wana graduate wanakuja hapa kwa street kutembea tu kutafuta kazi ambazo ziko, so that we enable them waanze kutafuta kazi, waanze ku create jobs for other generations to come. Sawa sawa, Bunge power. Ile kitu nataka kumalizia ni kuambia wananchi wa Kenya kwamba tunaona IEBC inafanya kazi yake huko. And this IEBC ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Makanda ni IEBC ambayo haijajumuisha vijana wa hii safari. Na hao wangwana wanataka kuweka wale wakora wao waende kuwatangaza huku mbele. Nataka kuambia Mheshimiwa Makanda na hiyo panel yako, sisi hatuendi kunyamaza. Tuweze kuona wewe unataka kuweka wazee peke yake wakiwa waingie kwa hizo vyeo. Tulifanya application kama vijana na hatujaona hata majina yetu kwa hiyo panel. Kwa hiyo mambo ya watu kuwa shortlisted. Na vijana ndio wamesoma zaidi katika Jamhuri ya Kenya. Na hii nchi tunataka ikuwe ya vijana sasa. Ile uongozi ijayo 2027, ndio maana nimeambia vijana out of the 1450 wards nataka kuona vijana kama 1400 wakichukua hatamu ya uongozi. Out of 290 constituencies nataka kuona vijana kama 250. Out of the 47 counties tunataka kuona vijana kama 40 wakiwa magavana. Alafu sasa hivi mtu asije kupanga sisi. Tukichukua hii uongozi tuweke rasilimali zetu in order, tukue lakini hizo accountability and transparency. Kuna hii audit budget ilitoka juzi hapa. Hakikisha MP wako anajibu maswali ile pesa wamepora. Gavana wenu anajibu maswali ile pesa amepora. Juzi nimeandikia mheshimiwa wa bunge langu huko huko mahali naelekea. Nimeandikia yeye barua, iko pesa ambayo imepotea kulingana na Auditor General. Yeye atajibu hiyo maswali na asipojibu kuanzia mwezi wa 7 kuna petition ya kuhakikisha yeye anaenda wapi? Anaenda nyumbani. Na akikataa kuenda nyumbani tutafurusha yeye kwa hiyo cheo mchana peupe. Pia tumeambia Ruto ikifika 2027 tutakupea masaa mangapi? Masaa 2 peke yake ya kupanga virago vyako ufanye nini? Sugoi. Na ndege tunakupea free, hakuna kukulipisha leo hiyo fare ya kwenda Sugoi. Tunakupea free of charge. So I'm very happy for the people of Kenya. Kwa hiyo safari mmeanza create movements across the wards, across the constituencies, na nationally we will support the movements, na tutahakikisha kwamba hii Kenya inabadilika kwa sisi zote. Hii mambo ya kusafirisha wananchi wetu kwenda Lebanon, kwenda sijui wapi, kwenda Israel, kwenda Iraq lazima iishe. Hii Kenya iko rasilimali za kutosha kwa sisi zetu wote hapa, na hatuendi kutoka Kenya, we have space in this country. So Mheshimiwa William Samoei Ruto, you must be aware we need space. We don't need conmanship and political brokering. Thank you.
Wanabunge hoye! Haya, mi sina mengi, ningependa tu kurekebisha tu wa members wangu hapa hivi ya kwamba Kenya, hapa Kenya tuko na sheria, na vile tukiwa na sheria hivi, hii Kenya sio military ama hereditary. Hii Kenya is a democratic country. Na wewe kama unataka kutoa mtu, utaki huyu mbunge, unataka huyu, is through voting. Na kama vijana hamtajitokeza msema mkae chini, pia mtapangwa tu. Kwa hivyo mimi ningependa kusema ya kwamba sisi kama sasa tuko sasa hii, mimi ni mwanachungwa na nitaendelea kwa sababu ya kwamba nimesema mahali penye mimi niko, msimamo yangu ni mwanachungwa ODM. Na tuko ndani ya serikali. Tuko ndani ya serikali, mimi niko ndani ya serikali. Mwanachungwa niko ndani ya serikali mpaka hii, mpaka uamuzi tutafika mwisho. 2027 tukimaliza basi tuone kama tunaenda. Haya, ya pili tunasema hivi, Raila ako sawa. Raila Amolo Odinga ako sawa. Na kama wewe kama hutaki pia uwanja iko free. 2027 muingie hapo kwa uwanja mtoe. Lakini kama waje kupiga kelele waseme mtu mbaya mbaya, alafu huwezi fanya kitu. Haya, ya kumalizia economy inaanzia kwako.
Huwezi niambia umekaa idle, huwezi tafuta hata kama kibarua, hata kama ya mjengo tuwe tufanye, alafu uanze biashara, alafu useme ukae chini upewe. Kenya is a capitalism, eh? Kenya is a capitalism. Toka nitoke. Toka nitoke. Anza kidogo upate pesa kidogo uanze biashara. Usikae chini hapo kusema utapewa. Kumalizia na muhitaji nyinyi wote. Na kumalizia na muhitaji nyinyi wote. 2027 niko kwa uwanja. Line saba wote. Niko hapo hivyo.
Yes.
Twende tung'ang'ane hapo hivyo.
Yes.
Na nahitaji kura zenu. Kwa hivyo ni asanteni.
Kuongelelea hii mambo ya gambling. It is sad that in our country the government kitu tu imetupea as youths of this country, without the skills we have, without the education we have, that the youths kazi yao ni kubet. Hata wazazi siku hizi hiyo ndio kazi wanafanya. The government cannot create jobs for us. The government cannot diversify our resources so that ndio tupate kufanya kazi vizuri. The government cannot enhance business environment so that ndio tupate tufanye hadi biashara. Kazi yetu, unaona the other day there's a teacher mwenye alijinyonga juu ya afya ilichukua 800,000 zake. A lot of youths, campus youths, akipewa school fees kutoka nyumbani, umesikia wanajinyonga siku hizi huko campus sana because of gambling. Mimi ningependa kuambia serikali hivi kutoka hapa Jeevanjee, please regulate hii mambo ya gambling in our country and please create for us jobs. Mumetuambia Mumias imeamuka, umesema all these industries imeamuka. Why can't you employ youths wafanye kazi kwa hizo industries? For how long? Jana mliona mpaka kazi serikali inapeana yote, uliona other than one youth. One youth. Huyo Fikirini. Fikirini ndiye alipewa is less than 30 years. Actually is 20 something years. Huyu 27 years. Huyu ndiye alipewa PS. Sasa na tunaambiwa the future, we are the future, the youth are, we are the future. Hawa wazee walisoma ile system ya kitambo. And do you expect kuna changes wataleta hapo kweli? Ruto angeoza hiyo mambo ya PS, wote waende nyumbani, whether he was performing or not, they should go so that tuanze ku create change. We wanted change. These are the changes we wanted, whereby wasee wakae kando kidogo, tuwaonyeshe venye hii mambo inafanywa. We can push this country, we can improve our economy because mumetusomesha sana, mnataka tufanye kazi wapi? Sasa government kitu inakwambia wewe shika passport uende Lebanon, wewe shika passport uende Saudi Arabia. You have seen mpaka Nduta akienda kunyongwa, si eti alikuwa mbaya sana. Tuko na shida Kenya. Hadi wewe ukipata opportunity kama hiyo ya kubeba briefcase hivi, si unaweza beba? Wakenya, si tunaweza beba briefcase? Eh? Unaweza because ni shida. We are competing with these old men and the women kwa mambo ya wako na pesa, hatuna pesa. Kila mtu anataka akule, kila mtu ako na tumbo. Sasa the youth wa nchi yetu wameacha kando kabisa, the government has pushed them away. Ameleta mzee Ruto ameleta mzee kwa government and now he thinks that everything is smooth. Uliona Raila alipeana timu yake, si ndio? What is the purpose? What is the unity yenye wanataka kutuletea kama unafukuza wengine kwa serikali ulete wengine? Is that the purpose? Is that the purpose? Is that unity kweli? Huwezi fukuza watu wengine kwa serikali ulete wengine. Ungechanganya watu wote, every region ikae represented. Acha kutoa wengine eti huyu ameleta watu wake anaweka kwa serikali, wengine una withdraw. So that is not a good thing in our country. Na sisi hatujaikosana. There was unity, there will be peace. Sisi hatuwezi pigana. Sisi shida tuko nayo ni moja. Enemy wetu mkubwa ni umaskini. Na sisi hatuna shida na ukabila. Kabila yako is none of my business. Sisi tunataka uongozi mzuri, good governance. Hiyo ndio kitu tunatakanga, whereby the youth wakae represented pia. We should be represented also in this government. So nikimalizia, nataka niseme hivi, wale watu wote wanaenda kusimama fiti, the youths, you don't need to have money. Wewe just register hiyo kitu unataka. Hiyo pesa ingine, pesa tukuchangie kama youths and we will vote for you.
Msiogope. It is time, this is the right time for us the youths, because hatuwezi tegemea watu to make decision for us. These are the same people who created hii shida tuko nayo. We are in the mess because of them, and you expect them watutoe kwa hii mess yenye walituweka? Hawawezi tutoa kwa hii mess. So it is for us to fight ndio tutoke. Asante sana.